Naitwa Ally Ngulugulu, ni mkuu wa idara ya umeme Chuo cha Ufundi Arusha. Leo tumeingia ushirikiano wa kitaaluma na kampuni inaitwa Elsewedy Electric East African Company. Kampuni hii inajihusisha na uzalishaji wa cables na transformer. Imekuwepo nchini toka mwaka 2017, lakini kiuhalisia kampuni imeanzishwa toka mwaka 1938 na imetapakaa katika nchi 82 duniani. Manufaa ambayo tutapata Chuo cha Ufundi Arusha kutokana na mashirikiano haya na Elsewedy Company, kwanza tutapata opportunity ya wanafunzi wetu kufanya inaitwa internship opportunity na Elsewedy East African Company, ambapo basi wanafunzi watajisajili kwenye mfumo ambao umekuwa organized na Elsewedy East African Electric Company, ambapo watajisajili na kuweza kuwa enrolled kupitia program inaitwa Graduate Development Program, ambapo basi hawa wanafunzi watapitia session mbalimbali za kufundishwa on job training kabla ya kuajiriwa na Elsewedy East African Company, kwa sababu wanaamini katika kuwajengea uwezo wale wanafunzi ambao wanajiandaa kumaliza au ambao wamemaliza na wako mtaani wanasubiri ajira halisi za kuajiriwa katika baadhi ya makampuni mbalimbali. Kwa hiyo kupitia MOU ambayo tumesaini leo itatoa fursa pia kwa wanafunzi wetu au vijana wetu ambao wanakaribia kumaliza kupata zile inaitwa Open Day Career Day, ambako Open Day Career Day wanawafundisha wanafunzi jinsi ya kuandaa CV, CV writing skills na interview skills, kwa sababu tumeona kuna gap kubwa ya jinsi ya kuandaa hizi CV kwa baadhi yetu na hata jinsi ya kujiandaa kwa ajili ya interview skills. Kwa hiyo siku ya leo imetumika kama siku maalum ya kuwajengea uwezo wanafunzi wetu kuandaa na soko la ajira.
Kwa majina naitwa Belinda Michael Msangi, ninasoma chuo cha ufundi cha Arusha. Niko katika idara ya umeme na ninasoma uhandisi wa umeme na vifaa tiba. Leo tumepokea fursa ya kupata utembeleo wa kampuni ya Elsewedy Electric ambayo wanahusiana na vitu mbalimbali katika sekta ya umeme. Na leo katika siku ya leo tumeweza kupata training mbalimbali ikiwemo jinsi ya kuandika CV, ikiwemo jinsi ya ku-apply kwa ajili ya internship, kwa ajili ya kazi. Na pia wameweza kutuonyesha fursa mbalimbali ambazo tunaweza kupata baada ya kumaliza elimu zetu, na ikiwemo kujiajiri, ikiwemo jinsi ya kuapply kazi. Pia matarajio yetu ni kwamba tukimaliza elimu yetu ya hapa chuoni tunaweza kwenda mbele na kujiendeleza kielimu, tunaweza kujiendeleza kwa kujiajiri na kufanya vitu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Geoffrey Filbert, ni mwanafunzi ninayesoma Chuo cha Ufundi Arusha. Ninasoma course ya uhandisi na vifaa tiba mwaka wa tatu. Siku ya leo tumepokea ugeni kutoka Elsewedy Electric, wakiwa ni watu ambao wamekuja kutupa elimu. Kwanza moja, kuijua Elsewedy Electric ni kitu gani. Na sisi kama wanafunzi tumepokea semina hapa darasani kwa maana ya kuijua Elsewedy vizuri, lakini pia tumeweza kujifunza mambo mengi, ikiwa ni moja, kwanza kuweza kuandika CV za kuomba kazi, lakini pia kingine ni namna ya uandikaji wa CV. Kitu kingine ambacho tumekipokea au tumejifunza kutoka Elsewedy Electric ni namna ya kuomba internships, kwa maana ya program tunazosoma sisi ni program za engineering. Kwa hiyo tunachokitegemea kutoka hapa ni mafunzo chuoni, lakini je, haya mafunzo tunaenda kuyatumia wapi? Ni viwandani, ni makazini, ni mahospitalini. Sasa Elsewedy Electric wametupa fursa ya kuomba intern kwenye makampuni hayo, na sisi tumepokea mafunzo kwa weledi mkubwa, kwa maana ya kujua tunasoma ili tuwe nani, kwa nini tunasoma au kwa nini tuko chuoni.
Kwa hiyo intern hizi zitatusaidia sisi kuelekea katika ajira, kuelekea katika kujiajiri, lakini kuelekea katika kujiajiri wenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashukuru sana ELSEWEDYELECTRIC kwa mafunzo haya. Tunawashukuru sana kwa kutupatia fursa. Tunawashukuru sana kwa kuja chuoni kwetu katika Chuo cha Ufundi Arusha. Nasema asante.